KASACO TV, we make it happen.
Yes bana, kama nilivyokuahidi kwamba stories zinaendelea na kuna mwamba mwingine tumebahatika kukutana naye hapa kwenye hii location ambayo kama ulivyoshuhudia ni ya moto kweli kweli na inazidi kupamba moto. Lakini nakukumbusha tu tarehe 14 tukio ni moja tu, Ebembe to the world. Epuka matapeli. Kaka, inakuwaje?
Fresh.
Kwema?
Kwema kabisa yani.
Nyama upo wa kutosha, au sio?
Yani sana. Kabisa yani.
Ya, tupo location by the way, na kuna jamaa ameniambia inaitwa The Sky Music, si ndio?
Yep, in the Sky Music.
Kwa nini The Sky Music kwanza?
Ya, cha kwanza tutafafanua jina Sky. Ukisema Sky unasema anga. Kwa anga ni kitu ambacho kiko kwa juu. Kifupi ni mziki wa juu. Yeah, wanga ni kio. Yaani kwa haraka haraka utasema ni mziki wa angani, lakini kihalisia ni mziki wa juu.
Muziki upo hivi yani, au sio?
Yes.
Na leo tupo location tunatengeneza ngoma moja ya moto kabisa, inaitwa Baby Mama. Kwa nini Baby Mama kwanza?
Ya, baby mama imelenga sana kumbembeleza mwanamke, kumwambia kwamba asiniache kwa sababu sina chochote. Maana kesho yangu sijui, inawezekana kesho nikawa mtu mkubwa kama hivyo. Kwa hiyo asinitelekeze. Kesho yangu haijui. Inawezekana akaenda huko afu akarudi kwangu akakosa tena nafasi.
Ya, ni idea ya nani hapa?
Hiyo hapo ni idea ya mimi na rafiki yangu yule ambaye umefanya naye interview mara ya kwanza. Yapo, ndo tulikaa chini tukafikiria na hali halisi ambazo zinaendelea hapa, maana kuna wanawake kisha ona kuna vijana wa fashion wanawasumbua sumbua, wanajikuta wanakataa mtu ambao wako naye kwenye mahusiano kwa kukimbilia fashion, dakika za mwisho tena anarudi eti apate nafasi. Itakuwa sasa ishakuwa nyuma sana, kitu kama hicho.
Ya, kwenye mziki unatumia jina lako la nyumbani au kuna AKA zinakuja hapa?
Ya, kwenye mziki mimi natumia AKA, maana jina langu halisia ni Gerard Kakozi, ila kimziki natumia Black Alien. Yes.
Black Alien.
Yes.
Mbona kwa nini? Mbona jina nzito kiasi?
Yep. Ukisema Black Alien maana yake ni mkimbizi mweusi. Ukisema alien sio kwamba ni vile viumbe kutoka dunia nyingine, ni mtu yeyote ametoka sehemu kukimbilia sehemu, huyo anaitwa alien au refuge. Yes.
Sasa
Kwa hiyo mimi ni mkimbizi mweusi.
tulianza kufikiria sasa huku. Tulikuwa tushaanza kufikiria huku.
Yep, nilipenda kufafanua hapo maana wengi nikiwaambia Black Alien wanafikiria huyu jamaa sio hii dunia.
Oh.
Yep, vitu kama hivyo.
Sawa. Audio by the way ishatoka na mapokezi yamekuwaje?
Ya, audio bado haijatoka.
Haijatoka.
Bado kabisa, ndo kwanza ipo.
Kwa hiyo mnataka mrelease vyote kwa pamoja.
Aha, tunataka turelease vyote kwa pamoja. Yes, kama audio itakuwa leo, baada ya siku 3 ndo inafuatia video kama unavyoona.
Ya, mapokezi ya The Sky Music yakoje?
The Sky Music sasa hivi iko vizuri, maana tukiangalia kuna ngoma tumeziposti baada ya wiki 4 zina K8, zina K7 kwa. Na sasa hivi tulikuwa subscribers 0, tushakuwa K1.8, tunakaribia K2 kwa. Kiharaka haraka unaona maendeleo yako vizuri kabisa yani.
Mitaa imewapokea. Yeah. Okay, mitaa imewapokea, mna mpango gani sasa ili msiwaangushe sasa, yani kwa mwaka huu?
Ya, kiufupi niwaambie tu huu mwaka ni wa kwetu. Yes, maana zamani tulikuwa nafanya fanya watu wanatuona kama tunatania, ila mwaka huu najua tutalitetea jina letu. Yes.
Kuna mahala umechana then ukarudi kuimba. Hii unaifanya mara ngapi?
Hiyo hapo, hii ni mazoezi yangu tu, maana hiyo ni style yangu toka kitambo. Nilikuwa nachana, maana nilianza kwanza kuimba nikaingia kwenye kuchana, sasa tena nikaona kwa nini mtu asichanganye vyote tu, nichane afu naimba. Kuja kupiga hivi ikatoka sound nzuri, nikaona hapa sasa ndo penyewe.
Okay, au si. Na kwa nini tumeamua kumtumia Spy kwenye hii kazi?
Ya kiukweli Spy ni mtu ambaye tumemkubali, kazi zake ziko vizuri, kwa hiyo tumeona kwa kazi yetu iende mbele zaidi na ifanye vizuri kwenye mtandao wa YouTube channel na channel zingine, inabidi tutumie mtu ambaye ni mkali kwenye tasnia ya muziki wa kambi ya Nyarugusu. Yep.
Na video vixen ambao mmetumia ni na tunaona kuna utofauti, mmeamua kuchukua mizigo nyama nyama nyingi sana hapa. Mmeona nini hapa kati?
Yep. Cha kwanza tumekimbia mazoea. Kama tulivyokuambia, si ni The Sky Music, kuona utofauti ni kitu ambacho kitakuwa cha kawaida kwetu. Kwanza kwenye audio ni tofauti, kwenye video utaona pia tofauti, maana tunafanya vitu ambavyo ni tofauti. Kuna wale kwenye video unakuta kwenye ngoma yupo, kwenye ngoma yupo. Yaani kama mazoea sasa. Yaani hata video ikitoka unajua tu lazima nitamuona fulani pale. Lazima nitamuona. Sasa sisi hiyo tumeweka chini, tumeamua kutafuta watu ambao ni tofauti, wenye muonekano tofauti kama unavyoona watoto wanalipa.
Yes, naona.
Yeah. Yeah. Kwa ndo hivyo, tumeamua tulete watu ambao wanavutia ili mradi muziki uvutie zaidi, maana wenyewe ndo mapambo ya muziki. Yep.
Yes, tunaandaa EP au album?
Ya EP au album Ni kitu ambacho bado hakijakuwa kwenye mpangilio, ila tunatarajia ikiwezekana mwezi wa 4 tuna kitu chetu. Ila sasa hivi kwanza tusikilizie watu wanapokeaje kazi hii. Yeah.
Mitaa itatupokeaje huko baadaye au
Ina maana kama ni audios zipo sana chini, videos pia tunaendelea kuzishoot kama hivi. Kuna zingine videos zipo chini hatujaposti bado, ila tunasikilizia. Yep.
Yes, ni kwa kwenda kumalizia. Tuna mpango wa kumuongeza mtu mwingine The Sky Music au sisi wawili inatosha?
Yeah, The Sky Music kama sisi waga tunajikubali. Yeah, pia tunaga ubaya na mtu. Kwa hiyo ukiwa mtu ambaye ameelekea kwenye mawazo yetu, tunaweza tukamsajili akawa The Sky Music kama kweli atasimamia kwenye zile njia za The Sky Music. Yes, kama unavyojua kila kundi na mikakati na sharti zake. Yes.
Kuna collab yote tumeandaa hivi karibuni?
Yapo, nafikiri collab ya kwanza tumepiga na jamaa fulani wa Mpanda, so wa kambini, anaitwa Digo. Yep, na pia kuna collab ambayo pia tulikuwa natarajia kuifanya siku hizi, ila sitoiacha sasa hivi wazi. Ni kama secret, ila tutafanya kama surprise.
Okay.
Yes.
Tutarajie surprise, ngoma moja la moto hivi.
Yaani la moto moto sana.
Okay.
Yeah.
Basi mziki umechangamka sana saa hizi, watu wanafanya. Yeah, huu ushindani mnauonaje kama The Sky Music?
Unajua kawaida ni nini? Kinachotuma watu wengi wakae kwenye level moja ni kwamba wanafuata style ya watu wengine. Ukikuta mtu ameenda kwenye style fulani na wewe unaenda mle mle, sasa kinakufanya wewe uendelee kubaki chini ya kivuli yule ambaye ameanzisha ile style. Kwa hiyo inatakiwa ujitafute kwenye style nyingine ili mradi ukitoboa unatoboa kivyako, na pia utajikuta umeenda mbali zaidi. Maana watu wanasikia ladha mpya kwenye sikio. Yep.
Yes, naomba nikuchokoze kidogo. Urudishwe utotoni au urudi kwa ex wako, utarudi wapi?
Mimi bora nirudi kwa ex, utotoni naenda kufanya nini huko? Kuna ujinga mwingi huko.
Sawa bana, dakika moja tu zungumza na mashabiki wa The Sky Music kwenye hii platform.
Na waona mashabiki wa The Sky Music, nawaambia kwamba wasubiri vitu kwa hamu. As soon as possible, nafikiri kwenye hii February katikati tuna jambo letu, na waendelee kufuatilia platform yetu. Yes. Maana ndo wataona pale kazi zetu.
Yes, bana, usikose kusubscribe kwenye The Sky Music pale, bonyeza hivi, kuna kengele washa ili kitu kikiwekwa usikose.
Ona chapu. Yes.
Yes bana. Mi ndo nahitimisha story hivi na Mr. Black Alien. Nilikuwa naye na nafikiri umeelewa kinachoendelea, kinachotakiwa kufanyika na mpangilio uliopo sasa hivi. Nikukumbushe tu, tarehe 14 tukio ni moja. Epuka matapeli. Kebembe to the world, tutakuwa kwa Dodo Liba Valentine Day, tutakuwa pale na wana tunaruka na ma VIP. Naitwa Raston 4G, mme wenu. Bye bye. Nyuma ya kamera Sele.
Kasaco TV, we make it happen.